Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa jina ninaitwa Ustadh Ngare bin Juma Said, ni mmoja katika walimu wa makao makuu ya Ma'wal Islam. Fani yangu ninahusika katika masala ya kuimba qasaid mbalimbali na shaid mbalimbali, na vile vile ni msomaji wa Qur'an. Historia yangu kwa ufupi, kwanza ni mkazi katika mkoa wa Tanga, Tanzania, na nimezaliwa katika kijiji cha Machui, na ninahusika ama nipo katika masala ya kielimu ambaye nimeeleza kwamba ni mmoja katika walimu wa Ma'wal Islam, na hiyo ni historia yangu fupi. Fani ya uimbaji nimeanza kutokea sijabaleghe. Ina maana mimi niko na miaka 10, 7, 10, nina uweledi na nina hisia za kuimba, na nimeanza kuimba, kuitikia na kuimba na kusoma Qur'ani kabla bado sijabaleghe, na mpaka kufikia kubaleghe ikawa fani hii ya kusoma Qur'ani pamoja na kuimba ikawa imesheheni. Ina maana kwamba ikawa ninaiendeleza na kufanya masala haya mpaka wakati huu wa sasa. Awalan, kwanza wakati tukisoma madrasa, nadhani katika madrasa kuna wakati mwingine kuna masala ya kusoma kasida na kusoma Qur'ani. Basi tu wakati mwalimu aliponiona mimi ni mmoja ambaye ninasoma kasida na kusoma Qur'ani, basi mwalimu akawa amefahamu kwamba mimi nina kipaji fulani. Ndio baada ya kunifahamu, baada ya kujua hilo, ikawa mara kwa mara katika hafalati, katika mawalidi, basi mimi ndio mwenye kuongoza kusoma Qur'ani pamoja na kusoma kasida, ikawa nikafahamika hilo. Upande wa audio na kasida takriban 15 ambazo nimezitoa audio na zipo. Video bado sijawahi kutengeneza hata moja. Video bado sijawahi kutengeneza hata moja. Lakini insha Allah Taala, Mola akituwafikisha mwaka huu, tumeweka azma ya kutoa hiyo kasida ya video. Kwa hiyo watazamaji wa Khairiyya Online wakae mkao wa kula, yani mkao mzuri, ni wakati wote, muda wote wataona clip ya video ambayo kasida moja ambayo katika zile ambazo nimezitoa itakuwa iko hewani insha Allah Taala. Kwa kweli ile kasida ni kweli imetungwa hapa Ma'wal Islam na mmoja katika walimu zetu Ustadh Saif bin Abi Bakar, na baada ya kunikabidhi tu ile kasida, mimi nikaitia sauti kwa siku moja, yani siku moja tu nilivyochukua, basi kwa vile makamat yani yapo katika kichwa chetu, basi nikaiweza kuitia sauti kwa siku moja. Basi hizo siku nyingine zote ikawa ni kuipitia pitia tu, lakini sauti kama sauti niliiweka kwa siku moja tu. Fani ambayo nyingine nayo Ukiachana na fani ya uimbaji, ni fani ya kusoma Qur'an. Hata ipo Qur'ani moja ambayo ipo katika online Khairia, watazamaji wakitaka vile vile wana uwezo kuiangalia katika channel hiyo ya online Khairia, ipo Qur'ani. Kwa hiyo fani nyingine ni Qur'ani, usomaji wa Qur'ani na usomaji wa nashaid, kwa maana shairi mbalimbali ambazo tutakuwa tunaisoma kwa njia ya maqamat. Pia hizo ni moja katika fani zetu ambazo kwanza vile vile pia napenda kusikiliza, maana kusikiliza vile vile pia kuna vitu vizuri ambavyo utaipata. Kama katika fani ya Qur'ani, nilikuwa zamani nikipenda kumsikiliza katika wasomaji wa Tanzania, nilikuwa nikipenda kumsikiliza rafiki yangu Ustadh Omar Abdallah Ukasha Mvuoni, ambaye ni huyu ni mzaliwa wa Mafia, lakini maisha yake yote alikulia pale Dar es Salaam. Ni sahiba wangu, nilikuwa nikipenda sana kumsikiliza Qur'an yake, lakini yeye sasa hivi tayari amekwisha kutangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu amsamehe na Mwenyezi Mungu amfanye ni katika watu wema. Na vile vile napenda kumsikiliza Ustadh Muhammad Nasr, ambaye pia vile vile huyu ni mmoja katika wakazi wa Dar es Salaam na vile vile ni mmoja katika viongozi wa BAKWATA. Ustadh Muhammad Nasr pia napenda kumsikiliza usomaji wake wa Qur'ani. Mwingine nikipenda kumsikiliza ni sheba wangu Ustadh Harub Khamis, ambaye vile huyu ni amezaliwa Mafia, lakini maisha yake yote ni Dar es Salaam. Pia napenda kumsikiliza, na vile vile mwenyewe pia napenda kufanya mimi mwenyewe, mimi kama mimi. Kwa kweli masala haya ya fani, ukiwa umeruzukiwa nayo, yani wewe ni mwimbaji na umepewa kipawa sauti, umepewa neema hii ya usomaji wa Qur'ani au kuimba, basi nikuhusieni nyote ambao mna fani hii ambao mmejificha, basi nikuhusieni kujitokeza. Mkijitokeza ndiyo mtapata uweledi na ufahamu, mtasikiwa na watu, vile vile vipaji vyenu vitakuwa na itakuwa mnachangia katika uenezi ama katika kueneza fani hii ili kudumu na kutokupotea, na vile vile kueneza shiari hii ya Uislamu. Na vile vile hata Mtume ametuambia kwamba man ruzika fi shay'in falyalzamhu, ukiruzukiwa na kitu basi ujilazimu nacho. Una fani ya usomaji wa Qur'ani, kasaida, basi usijifiche, jitokeze ili uendeleze na uweze fani yako iweze fani yako kukua, ili uwe ni mmoja katika mafanani wakubwa katika nchi hii ya Tanzania. Online TV Khairia, kwanza nawapa pongezi sana kwa kueneza matangazo haya, kwa kueneza watu wote ambao wana vipaji vya kusoma Qur'ani na uimbaji wao kuviweka live na kuvitoa. Basi kwanza nawapa pongezi na wasikate tamaa na waendelee, na Mwenyezi Mungu awaondoe misukosuko, awape nuru, awape baraka, ili kazi yao hii iendelee na wazidi kueneza masala haya ya kifani na mambo yote ambayo yanashikamana katika masala ya dini.